Katika azma ya kukuza uvumilivu wa kisiasa na maadili ya kidemokrasia kwa wanafunzi, shule ya Lions Embu ilialika Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kusimamia uchaguzi wao wa kila mwaka. Uongozi wa shule ukisisitiza hatua hiyo kuwa ni dhamira ya shule hiyo kuwapa wanafunzi fursa ya kufahamu mchakato wa uchaguzi, huku pia ikihimiza kuheshimiwa kwa maoni tofauti ya kisiasa. Uchaguzi huo ambao ulishuhudia wanafunzi kuchagua viongozi wao wapya ulitoa fursa muhimu kwa wanafunzi kupata uzoefu wa mchakato wa kidemokrasia. Mpango huo haukulenga tu kuwafahamisha wanafunzi jinsi ya uchaguzi unavyoendeshwa, bali pia kuwahimiza kukumbatia tofauti za kisiasa na kushiriki katika mazungumzo ya heshima.
Why we allow students to elect their leaders once again, we try to ensure that we promote democracy. Promoting democracy here means that the students will take part in voting and they will also have those leadership skills. Again, the students will be responsible because it is their, now after the elections, it is usually their responsibility to ensure that the activities or events in the school flow in the right way.
I have been preparing for a long time, and it has been a great chance to have this seat, and I'm grateful for everybody who voted for me.
I started campaigning last year when we were actually closing. Our library is already equipped, but I want the school management to help me equip it even more.
My primary focus is in terms of education. I'm looking to strengthen our classes, bring projectors, TVs, and a lot of infrastructures that will help us thrive.
Tukiachana na hayo, kwingineko, wadau katika sekta ya uchimbaji madini hapa nchini wanaitaka serikali kuu kuwahusisha kikamilifu katika uundwaji wa sheria zinazowahusu. Wadau